Nipo kwenye kalenda na nitakuja kwako mpaka unimalizie fushini yangu. Na hii tabia yako ya uuni iwe mwanzo na mwisho leo, ukome. Acha kuwa muuni, umesikia? Unajiita sijui 32 huko mtaani kote. 32 32 unanitia aibu. Wewe mwanaume gani wewe usiobadilika?
Mitungi mibange mimoshi kawaida, hata ukiwa na zambi na isiwa naiba. Wapo na nani yao? Na Kasambala mchekelea. Wakina nani yao? 32 KIKOSI. Wapo na nani yao?
We vipi wewe? Mbona vifurushi?
Baba mkwe ukaniacha
Usileta uchulo sasa, kakuacha vipi? Ulikuwa luki kiunze au vipi?
kisa flashi tu.
Flash? Hizi flash hivi vidogo dogo hivi vya library. Hii movie.
Ndiyo, ndo hiyo hiyo.
Kumbe mmeo kavu eh? Maza Fanta. Ana akili mmeo. Sasikia. Wewe choma ndani. Alafu mimi namalizana naye mwenyewe kisela. Vipi babu?
Sio kali vipi bamkwe?
Hapo sana. Vipi una baba wa taifa hapo?
Sina hapo, hujui mimi niko kwenye mfungo hapo.
Baba pake. Ah, shetani akizeka wanakuwa malaika.
Bamkwe, una jicho zuri sema kama mwanao.
Oya. Itikeli kuzingatiwa mzee.
Kivipi? Sikusifie au?
Mimi kuitia swala moja tu hapo.
Swala lipi hilo?
Vipi kuhusu mwenzako?
Mwenzangu gani? Bamkwe unaongelea mwenzangu. Mwenzangu mimi mbona ninaye kitambo hapa.
Huyu mwenzako amerudi na mabegi hapa, sijaelewa inakuwaje huyu mwenzako?
Vipi wewe chula?
Ah, amekuwa chula tena si?
Sasa usichula tu.
Ah, vipi na mabegi mtaani kwangu?
Sikiliza nikuelekeze bamkwe, mambo asiwe mengi yani. Tilintawa tu, si unajua. Huyo chula au vipi kachukua flash yangu. Sijui umenielewa? Kachukua flash yangu kaenda kumpelekea mwenzie chula mwenzie cha upepo sijui cha unani. Si unajua ile. Mimi sielewi, mimi mchongo flash yangu. Maswala mibandiko bamkwe usichukulie poa wewe.
Kwani hiyo fresh bei gani?
Hi? Atuongelee flash bei gani? Nataka flash yangu.
Kwa sababu hiyo fresh mimi nachukua chap nampelekea mtoto Levis. Mtoto Levis anatia masampo, taarabu tuna download.
Hatuzungumzii masampo bamkwe, tunazungumzia tarabu, mchongo wa kukamatia ti ti biti, unampa mswaki kiruza fanani pale, anabaluza mitunzo kama yote. Si unajua?
Maisha ya kweli mwanangu una data.
Eh?
Hivyo unajua gharama nilizotumia kuhusu mtoto shule? Mtoto ameacha shule kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu mimi?
Alafu mimi nikapiga kimya. Ukachukulia poa yani. Yaani mimi nilikuwa nakupoteza.
Eh? Bamkwe unataka kunipoteza?
Yaani ningekuwa mkasi ningekupoteza, ila mimi nikapiga kimya.
Oya, bamkwe una cha kupotezea kumbe? Mimi niko sijui.
Ah.
Hapo sasa tumefunga bamkwe, usichukulie poa. Ongea maneno mengine afu itakuelezesheni. Nataka kuniharibia somo yangu.
Ushaanza kudata babu. Yaani nimeamini kwamba ninavyoambiwa ma DJ hawana akili. Kwanza wewe sio DJ. Sababu DJ kina Romy Johnson huko kina Fadhili Chunchu ndo ma DJ.
Hi?
Yaani sijui nikuite nani, mtoto mshamba sana.
Unaongelea watoto wa kukunja wakina Fadhili Chunchu?
Hujanijua vizuri. Nyie si ndo mnajiita 45 sijui 32. Mimi 26.
Mibandiko, mchongo hapa, mchongo mibandiko, mchongo flash yangu. Sikia nikwambie sasa bamkwe. Huyo chula arudi maskani kwangu achomi geto au vipi? Bila flash yangu. Mimi ninachotaka flash yangu. Wewe unajua mchongo wa flash kuna tarabu kibao. Mchongo wa kukamatia pale unampa mswaki mdogo nani hapa kiuza fanani. Mdogo Elisha unampa mswaki. Anabaruza mitunzo tu pale hivi tu. Kwa kina mama hivi tu mitunzo, mitunzo babu. Achomi ndani, nataka flash yangu.
Huyo mtoto na Uwe mtoto unadhani hujanitambua vizuri. Unajichukulia 45 32. Mimi 26 namba. Alafu Milembe kitambo huko mimi nilikuwa kilanja. Niko Milembe nilikuwa kilanja. Alafu hiyo Milembe yenyewe mimi ndo Milembe mwenyewe sasa. Kwa mtoto vipi wewe? Oya nitakuonyesha.
We kifundo, we fundo la mua.
Vipi mamkwe?
Safi kwema.
Kawaida.
Vipi mbona umetuzingua juzi?
Da, kweli mamkwe nimewazingua. Aibu unanuka hapa, taa mzima.
Sawa. Unafeli mwanangu.
Kweli nimefeli. Sema nini mamkwe? Chula wangu ndo kanipagawisha.
Kafanyaje?
Flash mwanangu, flash kapoteza, kagawa, mara nasikia sijui amemkaba. Si unamjua huyu mtoto 32 huyu BM Kasambala. Ndo miayusho.
Sasa je, mnashindwa kumtafuta huyo sijui Kasambala huyo anajiita yeye 32. 32 si anachekelea tu muda wote. Nampelekea moto tu kama vipi? Kwani atusumbue?
Da.
Sasa kwa hiyo nafanyaje? Alafu mimi huwezi amini nilienda kukopa mpaka kausha damu.
We.
Nimeandaa 15,000 je nikutunze mwanangu.
We.
Sasa kumbe nini?
Ah. Mkwangu sikupingi sema.
Ah, umezingua.
Sema hatujachelewa. Hapa hatujachelewa. Haujafeli sana. Hapo hujafeli sana. Sasa tunabwaga hapa hapa. Unasemaje?
Au baridi tu.
Mbwe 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 langu languloni langu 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 ela
Ah. Languloni, languloni, languloni. Mama, humu tu. Ah, wewe. Mama, mama, mama. Languloni, languloni. Mama we. Ah, niache mwenzio.
twende mama, ai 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 ai, ah, umetisha hapa mkwangu hapa, umetisha mwa asema naye tena ndio ile nywele
Hap, hap. Naenda saluni lakini mwenzio. Mama. Umeona eh? Sema hapo wenyewe nilikuwa naenda saluni kuosha nywele mwanangu. Na mimi si unanijua tena mbovu na vitu kama hivyo, basi ndo da umeniua.
tali mama mama mama, una baya aunuki kabisa.
Si unajua tena mimi ndo 45. Nikifa siozi. Ah,
Mitungi mibange mimoshi kawaida, hata ukiwa na zambi na isiwa naiba. Wapo na nani au? Na Kasambala mchekelea. Wakina nani au? 32 KIKOSI.
Cha upepo wangu huyo. Oya hii. Kama zali ujue mama mtu yani leo si unajua. 3-2 ndo namba, si unajua.
Ndio nini mimi kuniita kwenye mjumba mbovu? Hivi mimi nilivyokuwa piskali hivi, unaniita sehemu kama hii, unanitendea haki kweli wewe? Kwa mfano kitokea nyoka kijana akanigonga, utanipeleka wapi mtoto watu? Mbona unanidhalilisha wewe? Tabia yako wewe utaacha lini?
Yaani ukisema hivyo unakuwa unanichanganya kishenzi ukitaja mambo ya piskali da. Afu inakuwa sio kweli rafiki yangu, naona kama unakuwa una mwanaume mwingine. Ndio maana muda wote unanitingishia tingishia kusema wewe piskali. Mimi najua kama wewe piskali mama mtu, lakini da ukisema ile mimi piskali, mimi piskali unakuwa kama unanikumbusha.
Mitungi mibange mimoshi kawaida, hata ukiwa na zambi na isiwa naiba.
Oya, inakuwa oya oya.
Wapo na nani au?
Mwanangu malaika oya 3-2 oya hii.
Na Kasambala mchekelea.
Oya hadi malaika anachekelea 32 oya hii.
Wakina nani au? 32 KIKOSI.
Oya sagodi, oya mawinguni. Yempa yempa dum mpaka da kuba oya hii. Oya hadi malaika sagodi anachekelea 3-2 ndo kikosi.
Babu, ishia hapo hapo. Sija kusikiza biti zako za singeli hapa. Umesikia? Nachohitaji mimi pesa niondoke zangu. Unachojua wewe ni kunywa tu hivyo visungula. Hivyo mwanaume, nimekupa siku 3 utafute 40,000, imekushinda.
Mimi muda mwingine unajua nauza dilo kwa ajili yako cha upepo. Wewe umeniomba mimi hapa 40,000 au sio? Hiyo 40,000 mimi nikasema nitaistandia rafiki yangu. Lakini kwanza jana umepiga simu kwa washikaji unataka 40,000, umepiga simu kwa nani, si kwa nani? Kwa dogo Chidi umepiga simu, kwa dogo Machete, dogo Lama umepiga simu, kwa Eliki Masumba umepiga simu, Chitemo umepiga simu. Kila kona nikipita leo demu wako anataka ile 40,000. Ole nikaona sio kweli. Nimekupambania hii hapa 20 20 mimi napata hata kiswaswadu.
Hii nayo hela 20,000. Mbona umetoa nusu? Muone kwanza uso wake ulivyomshuka kama pazia la leba.
Ah, kwa sio kweli lakini hii inakuwa sio kweli lakini oya hii kwani mimi muuni lakini mimi 32. Mimi sio muuni, mimi 32 chekelea hii. Tunachekelea mpaka msibani. Lakini sasa cha upepo tunafanyaje rafiki yangu? Basi uje hata magetoni. Sasa hivi mwezi wa ngapi huu? Miezi 4 unaniambia wewe upo kwenye siku zako. Miezi 4 rafiki yangu cha upepo, rafiki yangu miezi hiyo 4 yote upo kwenye siku zako mfululizo. Jamani miezi gani hiyo?
Sikia nikwambie, mimi nipo kwenye kalenda na nitakuja kwako mpaka unimalizie 20,000 yangu. Na hii tabia yako ya uuni iwe mwanzo na mwisho leo, ukome. Acha kuwa muuni, umesikia? Unajiita sijui 32 huko mtaani kote. 32 32 unanitia aibu. Wewe mwanaume gani wewe usiobadilika? Unajielewa kweli? Yaani mtoto mkali kama mimi hapa mtaa mzima kote unajua mimi ndio piskali. Alafu unakuja kutembea na mwanaume kama wewe umekasha bagabaga, umevaa si mapini huko. Na ninaondoka. Nikirudi tena sitaki kuleta sehemu kama hii mbovu mbovu. Umesikia wewe? Lioni kwanza nyo.
Cha upepo. Ah. Muni da. Unajua muni unajua mimi nishapenda afu ile da. Oya wanangu 32 oya.
Msingi mimi ninachokiona hapo, ule mji bado hajatanuka.
Mwanangu, si unajua ule mjenyewe bado.
Nisikize mwanangu, ule mji bado mdogo. Unajua mji ili uwe mkubwa, wanatakiwa wawekezaji na biashara ziwe nyingi. Si unaelewa? Unajua mji ili uwe mkubwa, wanatakiwa wafanya biashara na wawekezaji wawe wengi, ndio mji upanuke uwe mkubwa.
Mwanangu.
Si umeelewa? Yaani eneo lolote ili liwe kubwa, wanatakiwa kuwa na bidhaa ambazo watu wa nchi tofauti tofauti wanaingia.
Hakika. Sema wala amefeli.
Shemambo.
Poa vipi?
Mambo kipenzi.
Umesimutiketa kwa shanti ya nuksi huyo. Ai.
Kwa nini sasa?
Huyu mwanangu udemu nuksi mwanangu huyu. Udemu si chula wangu. Sema udemu juzi katazesha nini na mama yake. Si unaelewa ile? Udemu juzi kanipanga oti oh baby twende kupeleke kwa mama. Mimi mtaalamu nikakubali kwa sababu mimi nampenda. Si unaelewa mwanangu? Sote kiume hatuna yana.
Jana.
Peka kwao. Kufika kwao mwanangu tumekaa nje kama hivi kwenye kibaraza. Mapenzi kibao ile. Hi? Asingie bibi mkubwa wake mwanangu. Kwanza bibi mkubwa kumuona tu papo nikaogopa. Nikaona huyu mchawi kalaba nini huyu? Bibi anatesa vibaya mno mwanangu. Si unaelewa? Bibi akaanza kuropoka, eti cheni zangu, si silver zangu na nini? Mwanangu kama unavyoniona basi sina mapete, sina cheni, sina vipuli vyangu. Bibi yule kabisa ula.
Nini wa kushangaa mwanangu, sio kawaida yako.
Oya, kwanza mama anaingia tu kaanza kujichekesha pale. Ili mama atoke kwenye mfumo ule kunitisha, lakini bado mama akanatisha. Mama kama avatar. Oya mwanangu wewe ondoka.
Kido, nahitaji kuzungumza na wewe. Maana nimetoka nyumbani kwako sasa hivi nimekukosa. Nikajua moja kwa moja tu utakuwa hapa kwa rafiki yako. Pia naomba unisamehe kwa kile kitendo kilichotokea siku zile nyumbani.
Hapa hakuna mazungumzo yoyote. Hapa hakuna mazungumzo yoyote. Mapenzi mimi na wewe yamekwisha. Basi nenda. Let's go. Nyimbo ya nani hiyo? More music.
Naomba unisamehe Kido, mimi nakupenda. Pia licha ya hivyo, nimekuja na kile kiasi kidogo cha fedha ulichoniomba siku zile. Hiyo ni 20,000. Nyingine nitakuletea nikipata.
Sikia. Hiyo 20 umenipa. Lakini moja kwa moja ijue hii na deni letu lile na bado hapa nakudai 20,000 nyingine. Ila sasa hapa wewe una kisanga kipya. Sawa? Ile cheni yangu na zile pete zangu zina thamani ya shilingi 500,000 za Kitanzania. Sasa mama yako kanisaula. Alafu sema mpenzi wangu, wewe umenitetea basi kule. Eh? Ungekuwa mpenzi wangu unanipenda ungenitetea mbele ya mama yako. Lakini kwa mama yako bora kuliko mimi. Yaani wewe unaona mshirika bora kuliko mimi. Si umeelewa?
Basi poa, fine. Sikiliza. Hapa mimi nakupa mtihani ili wewe na mimi, ili wewe upate mapenzi yangu mimi as boy. Sawa eh? Mtoto wa kizazi hiki. Sura safi. Si unaelewa? Yaani wewe bidi nikununulie kidaftari cha kasuku. Iko daftari sio kama nakurudisha shule, hakuna. Iko daftari kina kazi yake maalum. Kazi yake ni moja tu. Yaani wewe kwa kosa alifanya mama yako lazima nikulipishe 500,000 yangu. Yaani wewe hapo ulipo unadaiwa 500,000 bila mwenyewe kujijua. Si umeelewa? Sasa wewe kazi yako inatakiwa kila mwisho wa mwezi una attend shilingi 40,000 kwenye kidaftari cha kasuku. Ukishatoa 40,000 ndio nakupiga hata viwili vitatu, alafu rudi kwako unapumzika. Hapa sikuongezi. Kwa sababu wewe bado ni mdaiwa.
Najua umechukia sana, ila naomba unisamee Aishe. Naomba unisamee, usiseme hivyo chibaba wangu, mimi nakupenda.
Ha? Ha? Oya, amenitaja huyu?
Chibaba.
Eh bwana eh. Oya mwanangu, mimi kama J Kombati sicheki na wowote na ulinda wangu moyo. Si umeelewa? Sasa wewe kama sio kiloboti wewe utakuwa mchawi kalaba. Tembea na Yesu.
Ila kumbuka mimi napambana kwa ajili yako
Hata mimi napambana kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya pete zangu za silver na dhahabu zangu. Oya, let's go.
Kido,
Babu.
ila mimi nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia, sasa uzingatie hiko kitu. Oya, kama ataenda sasa darasani yani. Oya mwanangu. Mtoto huyu sio kama simuelewi, mimi namuelewa sema mtoto mazingira yangu ya kodi na mimi ndo nastendia kwa usipomzingatia hivyo unaelewa ya uhakika.
Sasa mama, mimi ndo naenda hivyo sokoni.
Niambie mwanangu.
Ndo nataka niende sokoni au kuna kitu kingine nataka kuniagiza?
Hapana, ni vile vile tu mwanangu. Si unajua bajeti zenyewe.
Haya.
Ila sasa mwanangu, cha upepo. Unajua mi binti yangu nakupenda sana. Nakupenda sana sana zaidi ya sana. Nadhani hata wewe unajua. Lakini mimi unanikera sehemu kidogo tu kuto kwenda sawa na mimi. Kwa sababu gani? Unataka wanaume, lakini wanaume wanaoniletea hapa mimi sio hadhi yangu. Unaniletea mwanamume kibaka, mwanamume mwizi, mwanamume anavaa katakei mpaka mstari wa Kikwete anaonekana. Kweli mwanangu? Mbali na hapo unakuja kuniletea wanaume wengine mpaka wana undugu na pididi. Kinachofuata ni nini? Sikutafuta kufumuliwa linda box mwanangu, bado mdogo.
Mama, mimi sitoleta tena hao wanaume wa ajabu kama kina Pididi.
Hivi kwa nini uigi mfano kama marehemu baba yako? Umemwona marehemu baba yako? Mpaka leo Mwenyezi Mungu amemwita, lakini mimi leo inaniuma. Kwa sababu kwanza nilichokuwa namwambia ananisikiliza, tulichokuwa tunapanga tunapanga wote na kinapangika. Hata hii nyumba bila yeye mimi nisingekuwepo hapa. Lakini mwanangu, hutaki kuiga mfano wa babako, hutaki kuiga mfano wa mimi mama yako. Kingine unajichafulia wewe jina, unaonekana yule mtoto kashashindikanika kwa wazazi wake. Kila siku unaletea wanaume wa ajabu. Mwanamume katoboa masikio kapanga eleni kama kitu gani? Kweli? Maisha gani hayo mwanangu?
Mama, ondoa shaka kuhusu hilo. Nikuhakikishie tu mimi nitakuwa nakuletea wanaume ambao wana maadili mazuri. Sitoleta tena wanaume wa ajabu hapa nyumbani.
Kwa hiyo kama unaosema ni kweli mwanangu, nakutakia kila la heri ili upate huyo mume bora umlete hapa kwangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya, mimi nakutakia kila la heri, lakini mimi hapa nilipo naenda kusuka kwa Malina. Maana mama Tabu naona kama ananizingua. Na si unajua jana nimetoka kuziosha, ili leo nikasuke. Maana nywele zilikuwa zinanuka uvundo hatari. Haya, wewe nenda sokoni, utakie safari njema mwanangu.
Haya mama.
Ila ukirudi upike.
Haya bye.
Chekelea washafyatuka akili, mitungi mibange mimoshi kawaida, hata ukiwa na zambi na isiwa naiba, wapo na nani yao?
Oya, aje hapa. 3 2. Oya, 3 2. 3 2. Oya, oya.
Mchumba huyo, oya inakuwaje bwana?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Ai, ai, mistake. Unaelekea wapi?
Nenda zangu sokoni.
Sokoni? Mimi mwenyewe kwa lazurura sio hata naenda wapi. Oya, mimi nakusindikiza.
Haya, twende basi.
Oya, mimi nakusindikiza.
Twende.
Oya, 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 namsindikiza mchumba eh. Oya, mama, kwa sokoni unaenda kuzingatia nini?
Nenda kuchukua mazagazaga tu ya kufuturu jioni.
Aya, kufuru jioni. Ai, tunaenda wote hiyo eh. Oya, oya.
Umefurahi eh?
Oya, 3-2 ndo namba sio? Ah, 3-2. Eh, tunazingatia. Unajua mchumba, mimi leo nakuzingatia. Nakuzingatia. Ai, ya.
Najua hilo.
Ila leo unajua mazingira fulani.
Mama, Mungu sasa afadhali hata nilivyokuona mamangu. Mama, huyu ndo mkwe wako.
3-2 ndo kikosi. Oya, yepa yepa dumpa kadaku ba. Oya, sisi tunachekelea mpaka msibani wewe.
Kuna visa visio na mifano kusutana kama mbea vitu vyote umuvimo. Kuna mipolaji utakatwa shingo mguu ukijifanya mjuaji ah. Wanaitwa nani? 32 hawa wachekelea washafyatuka akili. Mitungi mibange mimoshi kawaida hata ukiwa na dhambi na isi wanaiba. Wapo na nani au?